Hujambo na karibu msikilizaji, kwa nini wakati wa matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Phyllis Mwatee.
Natumai umeshinda salama na mimi ni Martha Saranga.
Tulionayo kwenye Dira ya Dunia.
Rais Putin asema kuwa wanajeshi wote wa mataifa ya magharibi watakaotumwa Ukraine watakuwa walengwa halali wa mashambulizi ya Urusi.
Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamesema maeneo yaliyo na vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yameshuhudia ukiukwaji mkubwa wa haki.
Tunashangaa sana tunapoona Umoja wa Mataifa kupitia MONUSCO kuchunga raia inawashinda. Kazi yao wameishindwa. MONUSCO ina vyombo, ina pesa, government yetu iweze kukamata jukumu yako.
Wafanyakazi wa misaada kwa kutumia usafiri wa punda wafanikiwa kufikisha msaada wa kwanza wa kibinadamu kwa manusura wa maporomoko ya ardhi yaliyoripotiwa kuua mamia ya watu magharibi mwa Sudan.
Na kwenye mjadala wetu wa wiki leo hii tunaangazia athari ya kupunguzwa kwa misaada kwa nchi hasa za bara la Afrika na jinsi hilo linavyoathiri mataifa hayo kushughulikia majanga.
Ni kutuamsha sisi katika nchi za Afrika hasa zile za ombaomba, na hii inaamsha zaidi vijana wa sasa kutokana na nguvu ya kasi ya mabadiliko ya teknolojia ya dunia ya leo.
Na katika michezo, beki wa Manchester City John Stones ajiondoa kutoka kikosi cha England kuelekea mechi za kuwania tiketi ya kucheza kombe la dunia la mwaka ujao. Mengi zaidi ni hapo baadaye katika makala ya spoti, nami Shuaib Ibrahim.
Tunaanza kwa taarifa ya habari. Msomaji ni mimi Jamhuri Mwa Vyombo. Bado kuna sintofahamu kuhusu idadi ya waliofariki katika mkasa wa mwanzoni mwa wiki wa maporomoko ya ardhi huko Darfur nchini Sudan. Awali kundi linalodhibiti eneo husika lilisema maporomoko hayo ya ardhi yamesababisha vifo vya watu 1,000, lakini wizara ya afya nchini humo wametilia shaka takwimu hizo. Victor Kenani anatuarifu zaidi.
Eneo lililokumbwa na maporomoko ya ardhi hapo siku ya Jumapili ni kijiji cha Tarsin kilichoko Jebel Mara huko Darfur Magharibi mwa Sudan. Miundo msingi imeharibiwa sana kutokana na mvua nyingi inayonyesha, hivyo ni vigumu kufika huko. Wafanyakazi wa kutoa misaada wanatumia usafiri wa punda ili kugawa misaada kidogo waliomudu kubeba. Kwa upande mwingine, Wizara ya Afya ya Sudan inasema wamemudu kuthibitisha vifo vya watu wawili pekee. Kingine kilichodhahiri, wameongeza kusema, ni kuwa mifugo mingi ilifariki na mazao ya shambani kuharibiwa. Hata hivyo, kiongozi wa kundi linalodhibiti eneo hilo anasema idadi waliotoa awali ya waliofariki na kujeruhiwa kutokana na mkasa huo ni sahihi na miili ya watu 100 pekee ndiyo iliyopatikana, hivyo misaada zaidi ingali inahitajika.
Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya kuwa wanajeshi wowote watakaopelekwa Ukraine watalengwa katika mashambulizi ya Urusi. Kauli hiyo ya Putin inakuja siku moja baada ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kutangaza kuwa mataifa 26 ya Ulaya wameahidi kuchangia wanajeshi walinda amani huko Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa upande wake amekaribisha kwa mikono miwili mpango huo akisema ni sehemu ya matarajio yake ya kuwa na mkataba wa amani wa kusitisha mapigano na Urusi. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wanasema karibu pande zote zinazopigana huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameshiriki katika matendo ya ukiukwaji wa haki za kibinadamu, wakiwemo baadhi ya wanajeshi rasmi wa serikali. Robert Kiptoo anayo maelezo zaidi.
Ripoti hiyo ya sasa ya Umoja wa Mataifa imesema kundi la M23 na mengine ya waasi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vilevile wanajeshi wa serikali wamehusika katika matendo ya ukatili dhidi ya binadamu na kwamba huo ni uhalifu wa kivita. Wametoa mfano wa baadhi ya matendo hayo kuwa unyanyasaji wa kingono, mauaji na hata uporaji ambayo yalifanyika katika maeneo ya Kivu ya Kaskazini na Kusini ya mwaka uliopita. Ripoti hiyo pia imedai kuwa kundi la M23 ambalo liliteka mji wa Goma na maeneo mengine lilipewa mafunzo na usaidizi mwingine wa kijeshi kutoka Rwanda, madai ambayo serikali ya Rwanda imekuwa ikikanusha vikali.
Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari Kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kundi la Hamas limetoa video inayoonyesha mateka wawili wa Israeli. Mmoja wao anasikika akitoa ombi vita vikamilike, vimalizike. Hata hivyo, Israel imekuwa ikiongeza mashambulio kwa lengo la kuuteka mji mzima wa Gaza. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza, zaidi ya Wapalestina 40 wameuawa kutokana na mashambulio hayo ya Israel, ikiwemo watoto katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Mabadiliko yamefanyika katika mfumo wa adhabu wa jela kwa wafungwa huko Uzbekistan. Kipya ni kuwa wafungwa wa makosa madogo madogo watapunguziwa muda wa vifungo vyao iwapo watasoma vitabu ambavyo watapendekezewa ili kuboresha imani na tabia zao. Ahmed Bahajj anayo maelezo zaidi.
Sasa kwa mujibu wa utaratibu huu mpya, kila mfungwa atakapokamilisha kusoma mojawapo ya vitabu kwenye maktaba hiyo waliotengewa, kifungo chake kitapunguzwa kwa siku 3. Lakini kasi ya kupungua kwa kifungo hicho haipasi kuzidi siku 30 kwa mwaka. Vitabu vilivyochaguliwa vinasemekana ni vile vya kuhimiza imani na kuendeleza mfumo wa marekebisho ya tabia. Walio katika vifungo vya maisha pia nao wanaweza kusoma, lakini hawatapata fursa hiyo ya kupunguziwa vifungo.
Na waziri wa masuala ya makazi wa Uingereza Bi Angela Rayner amejiuzulu baada ya kukosa kulipa kodi stahiki aliponunua nyumba mwaka jana. Hii ni BBC.
Shukran Jamhuri mwa Vyombo kwa taarifa ya habari za dunia. Matangazo ya Dira ya Dunia visiwani Zanzibar yanasikika kupitia Zenji FM, Mwanedu FM nchini Kenya, Uganda itegee sikio kupitia Voice of Busoga na DRC kupitia Redio Muungano Beni. Aidha yako kwenye FM, tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Jioni hii uko nami Martha Saranga na mwenzangu Phyllis Mwatee. Muda usiokuwa mrefu atakujia na mjadala. Rais Putin amesema kuwa wanajeshi wowote wa magharibi watakaotumwa Ukraine watakuwa walengwa halali wa mashambulizi ya Urusi. Kauli yake aliyoitoa katika kongamano la kiuchumi katika jiji la Vladivostok, mashariki ya mbali mwa Urusi, imekuja siku moja baada ya Rais Macron wa Ufaransa kusema kuwa nchi 26 zimeahidi kutoa dhamana za kiusalama kwa Ukraine baada ya vita, ikiwa ni pamoja na kikosi cha kimataifa. Na Steha Mohamed na taarifa zaidi.
Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliambia BBC kwamba wanajeshi wa kigeni nchini Ukraine watakuwa wanasababisha hatari kubwa kwa Urusi. Alikosoa kile alichokiita juhudi za kuchukiza za nchi za Ulaya kuchochea kuendelea kwa vita. Kauli ya Peskov ilipigwa jeki na rais wa Urusi Vladimir Putin.
Sababu kuu ya mzozo huo ilikuwa ni jaribio la NATO kujipenyeza ndani ya Ukraine na hivyo kuhatarisha usalama wa nchi yetu. Kwa hivyo, kwa ufahamu wetu, haitatusaidia kukaribia kupata suluhisho la mzozo wa Ukraine ambayo ndiyo sababu kubwa ya vita hivi.
Kwa upande wake, Rais Putin alitaka kukomeshwa kwa mpango huo, akionya kwamba wanajeshi wowote watakaopelekwa nchini Ukraine wanaweza kulengwa hasa watakapojitokeza muda huu, ingawa mpango wa kuwapeleka kwa sasa haujafikiwa. Rais Putin alikuwa anazungumza siku moja baada ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kusema kwamba mataifa 26 wameahidi kutoa usalama baada ya vita kumalizika kwa nchi ya Ukraine kwa upande wa kikosi cha kimataifa ardhini, baharini na angani. Urusi imekuwa ikisema kwamba moja ya sababu kuu ya kuingia vitani na Ukraine ni kwa sababu ya kuzuia Kiev kujiunga kama mwanachama wa NATO.
Kuhusu uwezekano wa kutumwa kwa wanajeshi nchini Ukraine, hii ni moja ya sababu kuu zinazoifanya Ukraine kuingia katika NATO. Iwapo wanajeshi wowote watatokea huko, haswa sasa wakati wa mapigano yanaendelea, tunadhani kuwa watakuwa walengwa halali.
Mataifa ya bara Ulaya ambayo inanuia kusaidia Ukraine imetoa ishara ya kuwatuma majeshi yake nchini Ukraine baada ya vita kukamilika. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa Washington haitumi wanajeshi wake ila itatoa msaada mwingine kama vile nguvu za anga. Putin alisema uhakikisho wa usalama lazima iwekwe kwa Urusi na Ukraine. Amesema Urusi itatekeleza makubaliano hayo, lakini hakuna mtu amejadiliana na Urusi kwa kiwango hicho. Rais Trump ambaye alichukua uongozi mwezi Januari kwa ahadi ya kumaliza vita haraka, alimkaribisha Putin kwa mkutano wa kilele huko Alaska, Mwezi uliopita ambao haukuweza kufikia mafanikio yoyote. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa muda mrefu amekuwa akishinikiza kukutana moja kwa moja na Putin ili kupiga hatua kuelekea kumaliza vita mbaya zaidi barani Ulaya kwa miaka 80. Siku ya Ijumaa, Rais Putin alisema kwamba haoni umuhimu mkubwa katika mkutano kama huo kwa sababu haitawezekana kufikia makubaliano na upande wa Ukraine juu ya maswali muhimu. Hata hivyo, alisisitiza pendekezo aliyotoa mapema wiki hii kumkaribisha Zelensky kwa mazungumzo mjini Moscow. Kwa upande wake, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba haoni kama Rais Putin anataka kumalizike kwa vita, akisema kwamba mara nyingi rais huyo anazungumza tu na hakuna anayeweza kuamini maneno yake. Nasteha Mohamed, Dira Dunia, BBC.
Tugeukie DRC ambako Jean Pierre Lacroix, naibu katibu mkuu anayesimamia shughuli za kulinda amani katika Umoja wa Mataifa, akiwa ziarani DRC, ameonyesha kuwa vurugu hazipungui katika nchi hiyo na sasa ni muhimu kuzidisha jitihada zaidi za kusitisha mapigano na utekelezaji wa ahadi za kusitisha vita nchini humo. Huko misheni ya kutafiti ya Umoja wa Mataifa ikishutumu kupitia ripoti yake nchini DRC majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini, sehemu zote zinazohusika na mzozo nchini humo kuwa zilifanya unyanyasaji tangu mwishoni mwa mwaka 2024 ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametutumia taarifa ifuatayo.
Katibu msaidizi mkuu wa Umoja wa Mataifa anayesimamia shughuli za kulinda amani Jean-Pierre Lacroix katika Umoja wa Mataifa alikutana tangu jana na upinzani pamoja na viongozi wa serikali ya DRC. Alichukua fursa hii kufunua misaada iliyotolewa na Umoja wa Mataifa kupitia MONUSCO katika ulinzi wa raia sehemu ya mashariki mwa DRC ambayo iko katika mzozo wa kibinadamu. Jean-Pierre Lacroix alionyesha kuwa MONUSCO inaendelea kufanya kazi kikamilifu juu ya ulinzi wa raia. Serikali ya Kongo chini ya uongozi wa Waziri Mkuu Judith Suminwa Tuluka ilithibitisha tena uamuzi wake wa kurejesha amani mashariki mwa nchi hiyo katika mkutano wa kimkakati na ujumbe wa Umoja wa Mataifa ulioongozwa na Jean-Pierre Lacroix mbele ya wanachama kadhaa wa serikali. Majadiliano yalilenga matumizi madhubuti ya azimio la Baraza la Umoja wa Mataifa, jambo ambalo limepelekea wabunge wa kitaifa kutaka Umoja wa Mataifa kushughulikia Kongo kama mataifa yanayoathiriwa ulimwenguni. Eliva Humawa ni mmoja wa wabunge hao DRC.
Kusema mimi kama mbunge wa benki ngambo ya Umoja wa Mataifa, wajua kama Kongo inakuwa nchi kama sisi tunakuwa na namna ya kuona vitu fashi zingine, inaomba na Kongo nao wanaangalia paka hivi, sote kuungana pamoja, sababu sisi wote tunakuwa mainchi ambao tunakuwa ndani ya Umoja wa Mataifa. Wasikuwe naenda kusaidia watu wa nchi za mbali, waona kama Kongo inakuwa nchi ndogo. Hiyo ndo tunakuwa nayo.
Upinzani nchini Kongo uliokutana na Jean-Pierre Lacroix umetaka mazungumzo ya kitaifa kama suluhisho dhidi ya ukosefu wa usalama nchini Kongo. Amejulisha hayo Jean-Marc Kabund kutoka upinzani nchini DRC.
Un dialogue au niveau international qui devait concerner la République démocratique du Congo et le pays voisin impliqué dans tout ce qui se passe à l'Est.
Inabidi mazungumzo kufanyika katika ngazi ya kimataifa ambayo itahusisha nchi za DRC na nchi jirani zinazohusika katika haya yote yanayotokea, na hatimaye mazungumzo ya ndani ya pamoja yanafaa kufanyika.
Et finalement, un dialogue interne, un dialogue inclusif.
Hayo yakijiri, wanamgambo wa M23 na jeshi la Kongo na washirika wake wote wamefanya ukiukaji wa haki za binadamu nchini Kongo. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa walisema hii Ijumaa na kuonya uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya binadamu. Dhamira ya kutafiti Umoja wa Mataifa juu ya hali katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, majimbo ya Kivu Kaskazini, Kivu Kusini, huamua katika ripoti kwamba sehemu zote za mzozo zilifanya unyanyasaji tangu mwisho wa 2024 pamoja na muhtasari wa utekelezaji wa unyanyasaji wa kijinsia. Ukweli wa utafiti wa Umoja wa Mataifa ulianzishwa na Baraza la Haki za Binadamu mnamo Februari ilisema kwamba ilikuwa imeandika kutofaulu kwa pande zote kuwalinda raia. Kwa hayo, Izake Kavalami kutoka mashirika ya kiraia mashariki mwa Kongo amejulisha mtazamo wake.
Tunashangaa sana tunapoona Umoja wa Mataifa kupitia MONUSCO kuchunga raia inawashinda. Kazi yao wameishindwa. MONUSCO ina vyombo, ina pesa, government yetu iweze kukamata jukumu yake. Tumeona hakuna msaada fulani yenyewe inaweza kutukuia.
Wachunguzi pia waliandika ukiukaji mkubwa uliofanywa na vikosi vya jeshi la DRC, vikundi vyenye silaha kama vile Wazalendo miongoni mwao wengine, baada ya kupigana na Wazalendo. Pia kuwa wapiganaji Wazalendo wanaajiri watoto chini ya umri ya miaka 15 pamoja na matumizi ya kupambana na pia wasichana wanaotumiwa kwa madhumuni ya ngono. Tony Maliabatu, mchambuzi wa masuala ya usalama hapa, amejulisha.
Changamoto kuu sasa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni vita ambayo inahitajiwa kweli muda fulani uende ukakomeshwe. Vita kubwa imezuka huko dhidi ya M23 na Wazalendo. Upande wa government pia ni kama kuzubaa kutokuangalia mateso ambao raia wanapitia. Umoja wa Mataifa wangeliangalia namna gani ya kusitisha mambo hayo kwa kingufu na kukomesha vita.
Upande wa ofisi ya pamoja ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa ilisema Alhamis Septemba 4 ikiwa imeandika visa 535 vya ukiukaji wa haki za binadamu na uharibifu katika DRC mnamo Julai iliyopita. Huku takwimu hizi zinawakilisha ongezeko la asilimia 6 ikilinganishwa na Juni ambayo ilikuwa imerekodi visa 5006 vinavyofanana. Chube Ngorombi, Dira ya Dunia BBC, Goma.
Taarifa kuu jioni hii, Rais Putin asema kuwa wanajeshi wowote wa mataifa magharibi watakaotumwa Ukraine watakuwa walengwa halali wa mashambulizi ya Urusi. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wasema wanamgambo wa M23, jeshi la Kongo na washirika wake wote wametekeleza ukiukaji mkubwa wa haki mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na katika mjadala wetu wa wiki hii leo tunaangazia athari ya kupunguzwa kwa misaada kwa nchi hasa za bara la Afrika kwa jinsi hilo linavyoziathiri kushughulikia majanga. Hii ni BBC. Matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga na mwenzangu Phyllis Mwatee atakujia muda usiokuwa mrefu katika mjadala. Wafanyakazi wa misaada kwa kutumia usafiri wa punda wamefanikiwa kuwasilisha msaada wa kwanza wa kibinadamu kwa manusura wa maporomoko ya ardhi yaliyoripotiwa kuua mamia ya watu katika kijiji cha milimani huko Darfur, magharibi mwa Sudan. Mvua kubwa na mafuriko yaliyokumba kijiji cha Tarasini yalisababisha maafa siku ya Jumapili, huku punda wakitumiwa kama njia pekee ya kufikia familia zilizoathiriwa. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Huku shughuli za uokozi zikiendelea nchini Sudan, BBC imefanikiwa kuchunguza picha za satellite zilizokuwa zimechukuliwa mwezi wa tatu mwaka huu kutoka eneo lililoathiriwa na mafuriko na zile zilizochukuliwa wiki hii baada ya mafuriko mabaya. Katika uchunguzi wake, BBC imebainisha kuwa majengo 7 na mengine mawili ambayo hayakuwa na paa yalisombwa na mafuriko. Aidha, picha zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na kundi la waasi la SLMA ambalo linadhibiti eneo hilo zimeonyesha kuwa shughuli za uokozi zimeshika kasi katika eneo hilo. Picha hizo zinaonyesha watu waliokuwa wamekusanyika katika eneo moja ambalo limechimbwa makaburi 40 na hivyo kuashiria kuwa waliofariki kwenye mafuriko hayo walizikwa katika eneo hilo. Kutokana na picha hizo, idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko hayo nchini Sudan huenda ikawa ndogo kuliko idadi ya 1,100 iliyokuwa imetolewa hapo awali. Hata hivyo, BBC haijabainisha ikiwa kuna maeneo mengine ambayo waliofariki walizikwa. Huku hayo yakijiri, Umoja wa Mataifa umesema kuwa wapiganaji wa Rapid Support Forces RSF wametuhumiwa kuhusika na uhalifu mkubwa wa kibinadamu wakati walipoiteka mji mkuu wa jimbo la Darfur ya Magharibi wa El Fasher. Jopo la Umoja wa Mataifa lilozuru nchini Sudan limesema kuwa wanajeshi wa Sudan na wapiganaji hao wa RSF wametekeleza ukatili ukiwemo uhalifu wa kivita kwa kiwango cha juu zaidi wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea nchini humo kwa muda wa miaka 3 sasa. Mwenyekiti wa jopo hilo Mohamed Chande Othman ameongeza kuwa wapiganaji wa kundi la RSF wametuhumiwa pia kutekeleza mauaji kwa kiwango kikubwa, mbali na kuhusika na unyanyasaji wa kingono, uporaji na kuwanyonga raia.
Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika limesema linashirikiana na Wizara ya Afya na serikali nchini DRC kukabiliana na mlipuko mpya wa ugonjwa wa Ebola. Hii ni baada ya Wizara ya Afya nchini DRC kutangaza mlipuko mwingine wa Ebola jana Alhamis. Kumeripotiwa vifo vya watu 15 na watu wengine 28 kuambukizwa, huku wagonjwa 6 wakiwa karantini. Huu ni mlipuko wa 16 wa Ebola nchini DRC tangu ule wa kwanza mwaka 1976. Skola Kisanga amezungumza na Profesa Mohamed Janabi, mkuu wa shirika la afya WHO kanda ya Afrika.
Sisi kama WHO, kitu cha kwanza tuna vifaa pale Kongo, lakini tukapeleka kwanza nusu tani, baadaye vingine vikafuatia. Tatizo ni kwamba hali ya hewa kule Kasai kilomita 350, na jana tuliweza kukodi ndege haraka, lakini bahati mbaya hali ya hewa haikuwa nzuri sana. Kubwa tumeongeza timu kwa sababu sisi WHO nguvu yetu kubwa ni kwenye wataalam.
Profesa Janabi, virusi ambavyo vimelipuka sasa vya Ebola ni vile vile vya awali ama kuna aina nyingine mpya? Na tunakumbuka pia kulikuwa kuna chanjo iliyotolewa.
Ni aina ile ile inaitwa Zaire. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wako vizuri, wanajua na wana mfumo ambao ni mzuri. Sisi tunakwenda pale kuongeza nguvu, hatuendi kuchukua nafasi ya Wizara ya Afya. Kama WHO sio tunasubiria mlipuko tu, tunazijengea hizi nchi uwezo kuwa na uwezo wa ndani inapotokea kitu, kwamba sio kutegemea sana nje. Lakini sasa kwa nini sisi tunakuwa tuko pale watu wa kwanza? Tuko kwenye nchi 47, kwa tuna jeshi kubwa.
Si mara ya kwanza kwa DRC kuripotiwa tena visa vya Ebola na imekuwa ikitesa sana. Tatizo mmegundua nini hasa nyinyi kama WHO? Zipi ni sababu kuu zinazosababisha kujirudia mara kadhaa kwa Ebola?
Mwaka jana tu sisi tulikuwa na jumla ya milipuko 109. Sasa ukitizama hii milipuko mikubwa kama Ebola, COVID, Mpox, Marburg inatokana na wanyama, tunaita kitaalam zoonosis. Utakuta kuna mwingiliano mkubwa sana kati ya wanyama na binadamu. Sasa huu mwingiliano unakuja na athari zake, ndo athari zenyewe. Na ukitizama hizo nchi hapo karibu zote za Afrika Mashariki, idha unakuta inatokana kwenye popo ambao watu wakienda kwenye kulima huko, inatokana kwa wanyama wengine, nyani, ngedere. Mwingiliano umekuwa mkubwa sana, kwa hiyo tutaendelea kuona hii milipuko sana.
Ninyi kama WHO kanda Afrika, pengine mnachukua hatua zipi stahiki ili kuweza kuzuia Ebola kutokuenea katika maeneo mengine? Anazungumzia nchi zilizo jirani na DRC.
Tunazitayarisha hizi nchi kwa kuna vitu tunaita simulation. Unafanya kama vile kumetokea mlipuko kwenye nchi ambayo hamna mlipuko, alafu unaangalia watafanya nini, watachukua hatua zile zote, kwa sababu kama hii tumepeleka maabara ambazo zinatembea mobile, ambazo huwa tunatoa kwenye nchi, lakini kubwa ni kwamba niweze kusaidia kuzijengea uwezo hizi nchi zote 47. Kwa tukiweza kuwa na uwezo wa ndani wa kila nchi kuweza kusimama wenyewe, maanake kubwa kwangu mimi na kwa taasisi yetu hata Geneva ama kwenye makao makuu yetu makubwa ya jumla ambao nao wametoa msaada tayari, wameshatuma vifaa, ni kuweza kujenga uwezo wa ndani hizi nchi zetu ziweze kusimama kwa miguu yake wenyewe inapotokea milipuko.
Profesa Mohamed Janabi, mkuu wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika, katika mazungumzo na mwenzangu Skola Kisanga. Shirika la afya duniani WHO linaomba msaada wa dola milioni 4 za Kimarekani ili kusaidia waathirika wa tetemeko la ardhi mashariki mwa Afghanistan, ambako bado kunakumbwa na mitikisiko midogo baada ya siku 5 tangu tetemeko kubwa la ardhi lilipotokea Jumapili katika jimbo la Kunar. Tetemeko hilo lililofuatiwa na mitikisiko miwili siku ya Alhamis na Ijumaa limewajeruhi watu kadhaa na kuwalazimu wengi kulala nje kwa hofu ya kurudiwa na maafa hayo. WHO inatoa tahadhari kuhusu hatari ya kuzuka kwa magonjwa kutokana na msongamano katika makazi hayo ya dharura, ukosefu wa maji salama na usimamizi duni wa takataka. Beldeen Waliaula na maelezo zaidi.
Wakazi wa mashariki mwa Afghanistan waliokuwa wameathirika na matetemeko mawili ya ardhi sasa wamekumbwa na tetemeko lingine lenye ukubwa wa 6 kwenye kipimo cha Richter. Katika wilaya ya Kunar, waathiriwa walikimbizwa hospitalini baada ya kuanguka kutoka kwenye majengo na kupata majeraha.
Familia nyingi zimehamia maeneo ya wazi wakihofia kukaa katika nyumba zao. Tetemeko hilo la ardhi la tatu nchini humo pia liliathiri mji wa Kabul na Jalalabad. Serikali ya Taliban imetangaza kuwa zaidi ya watu 2,000 wamefariki kufikia sasa kutokana na tetemeko hilo la ardhi lililotokea siku ya Jumapili eneo la Kunar. Serikali ya Taliban imetangaza kuwa zaidi ya watu 2,000 wamefariki kufikia sasa kutokana na tetemeko hilo la ardhi lililotokea siku ya Jumapili eneo la Kunar, hii ikiwa mojawapo ya majanga mabaya zaidi kuwahi kuikumba taifa hilo. Tetemeko la ardhi la Jumapili liliharibu kabisa miundombinu na makazi ya watu katika eneo lenye milima ya Kunar, huku timu ya uokoaji ikiendelea kufukua miili ya wale ambao bado wamekwama kwenye vifusi. Eneo hilo la milima pia imefanya imekuwa vigumu kwa wahudumu wa dharura kufika eneo hilo. Serikali ya Taliban sasa inatumia ndege aina ya helikopta kuwasafirisha wanajeshi hadi eneo hilo ili kuwaokoa manusura. Shughuli za uokoaji na utoaji msaada pia zimeathirika kutokana na kupunguzwa kwa misaada na ufadhili kwa taifa la Afghanistan baada ya kundi la Taliban kuchukua madaraka mwaka 2021 na kuanza kutekeleza sheria kali za dini ya Kiislamu na kufanya kuwa vigumu kwa mashirika yasiyo ya kiserikali kuhudumu nchini humo. Mashirika ya kutoa misaada yaliyoko eneo hilo sasa yanatoa wito wa kupata misaada zaidi ili kuwahudumia waliojeruhiwa na wale ambao wameachwa bila makazi, chakula na maji safi ya kunywa. Zaidi ya watu 84,000 wameathirika na tetemeko hilo la ardhi. Janga hili limetokea wakati taifa la Afghanistan limeathirika pakubwa na ukame na kudorora kwa uchumi wa taifa hilo.
Peleka viwanjani kwake Shwaib Ibrahim.
Nam, shukran Martha. Beki wa timu taifa ya soka ya England na Manchester City John Stones amejiondoa kutoka kikosi cha timu taifa ya England cha The Three Lions kutokana na jeraha. Kocha wa England Thomas Tuchel amesema hangependa kuthubutu kumchezesha mchezaji huyo mwenye umri miaka 31 ambaye alifika kwenye kambi ya mazoezi akiwa na jeraha la misuli ambalo bado halijapona vizuri. Stones amecheza mechi zote tatu za ligi kuu ya Premier akiwa na Manchester City msimu huu, lakini Tuchel amesema, na hapa ninamnukuu, alikuja na matatizo madogo na hakuendelea kama tulivyofikiria na kutarajia angeweza. Kwa hivyo aliondoka kambini asubuhi ya leo. Mwisho wa kumnukuu. England itacheza na Andorra katika uwanja wa Villa Park nyumbani siku ya Jumamosi kabla ya kusafiri hadi nchini Serbia siku ya Jumanne katika mechi za kuwania nafasi kushiriki mashindano ya kombe la dunia ya mwaka ujao wa 2026. Na vilabu viwili vya ligi kuu ya soka nchini Saudia vinamuinda beki wa Manchester City Harry Maguire, na inaarifiwa kuwa beki huyo ambaye pia anaichezea timu taifa ya England yupo tayari kuzingatia uhamisho huo mwishoni mwa msimu huu. Al Nassr ya Saudi Pro League ni moja ya vilabu hivyo, na iwapo dili hilo litafua dafu, huenda mchezaji huyo akaungana na mchezaji mwenzake wa zamani katika dimba la Old Trafford Cristiano Ronaldo maarufu kama CR7. Tukiwa bado kwenye soka, Lionel Messi alijawa na hisia alipoifungia Argentina bao 2 katika mechi inayotarajiwa kuwa ya mwisho ya mashindano kwa mchezaji huyo katika ardhi ya nyumbani. Messi alisema wakati huo ni kitu ambacho alikuwa akitamani. Mshambuliaji wa Inter Milan Lautaro Martinez pia alitingisha wavu wakati wenyeji hao walipoilaza Venezuela bao 3-0 katika mechi ya kufuzu hadi kombe la dunia la mwaka 2026. Mechi hiyo ilipigwa katika uga wa nyumbani jijini Buenos Aires. Kabla ya mechi hiyo, Messi mwenye umri wa miaka 38 ambaye pia anaichezea klabu ya Inter Miami ya ligi kuu ya soka nchini Marekani aliandamana na wanawe watatu na kupokea makofi ya shangwe Kutoka kwa umati wa mashabiki 80,000. Mshindi huyo mara 8 wa tuzo ya mchezaji bora wa soka duniani Ballon d'Or na nahodha wa timu taifa ya Argentina aliisaidia Argentina kutoa ubingwa wao wa tatu wa kombe la dunia la mwaka 2022 nchini Qatar. Argentina kwa sasa wanaongoza kundi la mataifa ya Amerika Kusini na tayari wamefuzu kucheza mashindano ya kombe la dunia ambayo yatafanyika mwaka ujao nchini Marekani. Katika ndondi, mabingwa wa zamani wa ndondi duniani Mike Tyson na Floyd Mayweather watakutana ulingoni katika pambano la maonyesho ya burudani mwaka ujao. Maelezo zaidi kuhusu tarehe na eneo pambano hilo litakapoandaliwa na masharti bado havijatolewa. Tyson mwenye umri wa miaka 59 ni bingwa wa zamani wa uzani wa juu, na kwa upande wake Mayweather mwenye umri wa miaka 48 alistaafu bila kushindwa baada ya mapambano 50 na kushinda mataji mengi katika safu kadhaa za uzani. Na hatimaye katika tenis, mchezaji nambari 9 kwa ubora duniani upande wa kinadada Amanda Anisimova alitoka nyuma na kumpiku Naomi Osaka katika nusu fainali ya michuano ya US Open. Raia huyo wa Marekani alikuwa nyuma seti moja ya Osaka, lakini aliweza kupambana na kupata ushindi wa seti 6-3 na hivyo kutinga fainali ya michuano hiyo ambapo atachuana na bingwa mtetezi wa US Open Aryna Sabalenka. Mshindi kati ya Anisimova na Sabalenka, mchezaji nambari 1 kwa ubora duniani upande wa wanawake, ataamuliwa siku ya kesho wakati watakapokutana katika uwanja wa tenis wa Arthur Ashe nchini Marekani. Na huu ndio mwisho wa makala ya spoti. Ni Shuaib Ibrahim.
Saa 1 kamili Afrika Mashariki, saa 12 Afrika ya Kati. Taarifa kuu jioni hii. Rais Putin asema kuwa wanajeshi wowote wa mataifa magharibi watakaotumwa Ukraine watakuwa walengwa halali wa mashambulizi ya Urusi. Na katika mjadala wetu wa wiki hii leo tunaangazia athari ya kupunguzwa kwa misaada kwa nchi hasa za bara la Afrika na jinsi hatua hizo zinavyoathiri kushughulikia majanga. Hii ni BBC.